Rahman. Katika aya hizi mbili, maudhui kubwa ambayo tulioichagua ni mahesabu ya jua na mwezi. Sasa kichwa hichi kinaashiria kwamba tunazungumza hapa habari ya sayari ya jua na hali kadhalika sayari ya mwezi, na namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoziwekea sayari hizi mbili hesabu maalum na zinakwenda kwa mahesabu hayo. Na kisha insha Allahu Ta'ala tutatazama vile vile juu ya viumbe vingine vilivyotajwa katika aya ya 6. Sasa tukianza kwa kutazama aya ya 5, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ash-shamsu wal qamaru bihusban. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema ash-shamsu, jua, wal qamaru, na mwezi, bihusban, vinakwenda kwa hisabu. Sasa neno husban hapa lilivyotumika, tafsiri yake ndio hiyo, kwenda kwa hesabu. Baadhi ya mufassirina wamesema ashamsu walqamaru tajriyani bihusbani, kwamba vinakwenda hivi viwili kutokana na hesabu walizozipangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye aliyeziumba sayari hizi mbili. Sasa sisi katika darsa la tafsiri hii tumeanza kutaja neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuneemesha sisi binadamu pamoja na majini, na akatutaka tuwe sisi ni wenye kuzishukuru neema hizi na wala tusiwe ni wenye kuzikufuru. Na ndo ikaja kama tulivyosema, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akizungumza na maswahaba zake aliwaambia, mbona mie sisikii maneno mazuri mkiyataja baada ya kuzisoma neema zilizokuwemo ndani ya aya hizi au sura hizi? Na ndo pale akawataka waseme, hakuna neema yoyote ewe Mwenyezi Mungu yako uliotuneemesha sisi tunaikadhibisha. Sasa tulianza kwa kuzitaja neema mbalimbali, tukikumbushana tu kwanza katika darsa zilizopita mpaka tulipofikia hapa. Neema kubwa tulioitaja ya kwanza ni Qur'ani iliyotoka kwa Ar-Rahman. Ar-Rahman allama al-Qur'an. Sasa ile Qur'ani iliyofundishwa kwanza, ile Qur'ani yenyewe tu peke yake ni neema kubwa alotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tuwe ni watu wenye kuzingatia kuisoma Qur'ani. Hapa kabla sijaendelea, ndugu zangu, tambihi kidogo. Jaribuni na tujaribu sote kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani kadri tutakavyojaliwa, lakini tutafute sehemu ndani ya Qur'ani ambayo labda hatuifahamu, ili tuyazingatie maana yake, tuisome kwa maana, ili mwezi wa Ramadhani utakapotoka tuseme sisi tulijua katika mwezi huu wa Ramadhani maana ya aya kadhaa au maana ya sura kadhaa ndani ya Qur'ani, kwa sababu hii ni neema kubwa. Neema mtu hawezi akaijali kama haijui. Neema huwezi ukaithamini kama hujui thamani ya neema ile. Sasa sisi tunaisoma Qur'ani kweli kabisa, lakini mara nyingine tunakosa kuipa thamani yake kwa sababu ya kutokujua na kuzingatia maana yaliyomo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo tunahitajia hilo la kuzingatia neema hii kubwa ambayo ni muhimu kuizingatia katika neema za Qur'ani tukufu. Na ni hapa basi tunatakiwa tuwe ni wenye kuzingatia swala muhimu la kwamba neema kubwa ya mwanzo aliyotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hii Qur'ani ambayo kama tutaisoma tukapata kuizingatia itatusaidia kiasi kikubwa sana cha kujua maana yalokuwemo ndani. Sasa hili ni swala muhimu sana ambalo tunatakiwa tuwe ni wenye kuzingatia. Kwa hiyo neema kubwa ya kwanza aliyotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Qur'ani, neema ya kwanza. Neema ya pili ni kuumbwa binadamu. Kuumbwa binadamu. Sasa huku kuumbwa Binadamu ndiyo kitu muhimu sana cha kuzingatia katika neema ambazo zilizoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi ndio binadamu, sisi ndio tunaozungumziwa neema alizotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni neema ya pili. Neema ya tatu ni ile kwanza katika hiyo Qur'ani, neema ya pili allama, ile kufundishwa. Qur'ani ni neema, kufundishwa Qur'ani ni neema, na sisi kuumbwa binadamu ni neema. Vile vile neema nyingine katika neema ambazo Mwenyezi Mungu alizozitaja ni kufundishwa sisi kubainisha mambo. Kule kubainisha mambo ni kitu muhimu cha kuzingatia kwamba hii ni neema kubwa alotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukaweza kusema. Sasa leo ndo tumefikia mahala pa kuzungumza neema ya jua. Ndio Mwenyezi Mungu anaposema ash-shamsu wal-qamaru bihusban. Kwa nini akataja jua na kwa nini akataja mwezi? Hii ni kwa sababu hizi ni neema mbili kubwa ambazo tunatakiwa tuwe ni wenye kuzizingatia. Jua ni neema kubwa na mwezi hali kadhalika ni neema kubwa, na hizi ni neema ambazo ni kubwa. Kama hatutazitazama kama neema, tutakuwa tunaziona ni viumbe kama viumbe vingine vyovyote ambavyo havina thamani kwetu. Lakini leo tutazungumza habari ya faida ya jua na mwezi, na kisha tuingie katika aya ya 6 anayosema Mwenyezi Mungu, wanajmu washajaru yasjudan. Na hiyo najm kama tutakavyokuja kueleza, washajaru na shajar yani miti, yasjudan. Tuzungumze habari ya hii yasjudani maana yake nini? Sasa tukianza kwa kutazama sayari ya jua, ndugu zangu, katika vitu ambavyo vimewafanya maulama wana science washindwe kuelewa uumbaji wake ni jua. Tazama leo tunaambiwa kwamba wanasayansi wa sayari za juu wameweza kwenda mpaka mwezini. Wamefika kwenye mwezi, wakaweka bendera zao, wakatafuta baadhi ya vyanzo vya maji kule. Sasa hivi tunasikia wamekwenda kwenye Mars na kwenye sayari nyingine wana mpango wa kwenda. Haya, iwe insha Allah watajaliwa kwenda katika hizo sayari. Lakini hakuna mwanasayansi yoyote ambaye anathubutu kusema kwamba yeye anataka kufanya safari kwenda kwenye sayari ya jua. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha uumbaji wake kwamba msifanye mchezo na uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nyie binadamu mtasema tunaweza sisi tukazifikia sayari zilizoumbwa na Mwenyezi Mungu tukajua nini kilichokuwemo humo, sayari moja itabakia kuwa ni challenge kubwa, tahadi ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu hapa ametuwekea kitu cha kutushinda sisi. Hatutawahi kufika kwenye jua kutazama sayari ya jua hii, ndani ya hilo jua kuna nini. Kwa sababu gani? Ni moto. Ndio hata wale wengine katika baadhi ya maulamaa wa Kiislamu walokuja na kauli ambayo kauli hii haitiliwi mkazo, tunaisema tu kwa ajili ya faida, kwamba walipoulizwa jua asili yake ni nini, wakasema jua asili yake ni vitu viwili: ule mwangaza na nuru ya jua unatoka katika arshi ya Mwenyezi Mungu, lakini kule kuchoma kwa jua na ukali wake unatoka motoni. Sasa haya yalikuwa ni katika baadhi ya fikra zao, wamezungumza namna hiyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajasema hivyo. Mwenyezi Mungu ameiumba sayari ya jua, yo yenyewe ni sayari yenye kujitosheleza. Hii ashamsu, sayari ya jua, ni sayari ambayo haifikiwi. Tunaambiwa umbali mkubwa sana uliokuweko baina ya yetu sisi na sayari hii, lakini huu umbali uwe tunajua au tumekadiria au ndivyo ulivyo, Mwenyezi Mungu katuweka sisi kwenye sayari ya dunia na jua liko mahala pale lilipowekwa, ili sisi tupate faida ya mionzi ya jua itufae hapa duniani tulipokuwa sisi. Kwa hiyo katika jua kwanza limeumbwa hili kuwafaa viumbe wote, si binadamu peke yao. Katika jua, kutokana na jua tunapata nuru, tunapata mwangaza. Mwenyezi Mungu aliposema waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha, Mchana umefanywa ni wa kutafuta maisha, usiku umefanywa ni stara ya kupumzika. Tunalala usiku, tunaamka mchana, tunafanya kazi zetu, tunaamka asubuhi, tunaenda kazini mchana. Hatuhitaji tochi, hatuhitaji taa. Jua la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linatupa nuru. Hii ni katika faida kubwa. Lakini vile vile kutokana na jua tunapata joto, tunapata fukuto. Ingawaje mara nyingine linakuwa kali katika baadhi ya sehemu linachoma, lakini lina faida zake. Si sawa sawa na mtu kuishi katika nchi za baridi. Wanaoishi Ulaya, nchi za Ulaya na Marekani, zungumzeni nao muwaulize kipindi cha baridi kali kinachoitwa winter, namna gani maisha yanakuwa ya tabu. Hata baadhi ya nchi za Afrika kama South Africa na baadhi ya nchi ambazo zenye hayo majira ya winter, baridi inakuwa ni zaidi ya hiyo baridi tunayoisikia mathalan ya bonde la Ngorongoro. Ngorongoro crater, ndani yake kuna baridi kali sana wakati wa baridi. Lakini baridi lililoko Ulaya na Marekani kutokana na kutokuwepo kwa jua kabisa, jua halichomi, haliangazi katika kipindi cha winter takriban baadhi ya sehemu kwa muda wa miezi mitatu, watu hawalioni jua, na wakiliona, kama alivyosema mmoja katika rafiki zangu, anasema alipokuja Ulaya yeye alipoliona jua akasema lile si jua, ile ni taa tu inamulika, kwa sababu wakati ule linakuwa halina tena nguvu iliyokuweko katika miezi mingine ya kawaida, katika vipindi vya kiangazi na vinginevyo. Sasa jua lina joto na hauwezi ukajua faida yake mpaka ulikose. Na vile vile katika jua kuna vitamins ambazo zinapatikana kama tulivyoashiria, vitamin D zinapatikana kutokana na mionzi ya jua inayochoma ngozi zetu. Leo tunaambiwa katika maradhi makubwa sana ambayo yanawasibu watu ni ukosefu wa vitamin D, na ndio makampuni yanayotengeneza madawa yalipojua hili yakatengeneza dawa za vitamins kwa kusema kwamba binadamu anapofikia umri fulani, miaka 40 kwenda juu, zile chembe chembe zake ndani ya mwili za kumpa nguvu nyingine hupungua, anakuwa na ukosefu wa baadhi ya vitamins. Kwa hiyo anatengenezewa tembe ya meze ziwe ni badala ya zile vitamins za asili. Mmoja katika hayo ni ukosefu wa mionzi ya jua, na haya yanawasibu sana watu ambao sisi tuliotoka Afrika tukawa tunaishi katika nchi za Ulaya. Matatizo yanatokea kiasi kwamba wewe utajikuta una joto la mwili limepanda, lakini huna homa. Ukija ukiuliza ni nini, unaambiwa wewe una ukosefu wa vitamins. Sasa hii inatokana na ngozi zetu jinsi zilivyoumbwa sisi, kutokana na bara tulilotoka Afrika, kule jua linaangaza zaidi kuliko nchi za Ulaya. Sasa tukija kuishi katika nchi za Ulaya, baadhi ya madhara tunayopata ni haya, na ndo utaona hali kadhalika wazungu nao wakija katika nchi zetu za Afrika wanakuwa wazimu. Ule wazimu unawashika mpaka wanavua nguo, wanakuwa wanatembea kama nusu uchi. Kwa nini? Kwa sababu jua lile huku hawalipati namna wanavyolipata Afrika, ule mwangaza. Haya ni maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hilo jua lake. Lakini si hivyo tu, leo tunaambiwa maradhi makubwa yanayowasibu baadhi ya watu waliotoka Afrika, wachilia mbali na huo ukosefu wa vitamins, kuna na maradhi mengine pia yamegundulika. Madaktari ambao wanayajua wanasema haya yanahusiana na watu tu waliotoka katika nchi ambazo kawaida jua ni kali, lakini walipohamia nchi za Ulaya kwa kule kukosa jua wamefikiwa na baadhi ya maradhi na inabidi watazamwe mara kwa mara. Sasa sisi haya yote tulikuwa hatuyajui, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ashamsu walqamaru bihusban, jua na mwezi vinakwenda kutegemea hisabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa panapokosewa hiyo hisabu katika maumbile yetu sisi sio jua wala si mwezi, hisabu zinapokosa kwenda sawasawa, madhara ndio yanakuja kutokea. Kwa hiyo panahitajia mazingatio hapa. Lakini vile vile tukirudi katika faida za jua, jua linakuza mimea. Mmea ili ukue unahitajia maji, mmea ili ukue unahitajia hewa, Mmea ili ukue unahitajia joto la jua au mwangaza wa jua bilkhusus. Mwangaza wa jua ukikosekana, kuna hatari ya mmea kufa. Na ndio siku hizi mkitazama huu upandaji wa kisasa, haya mazao yanayolimwa kisasa kwenye tuyaite mahema ya ukulima yale, utaona wanaweka lamp au taa zinazomulika ile mimea, iwe ni miti kwa mfano miche ya nyanya au miche ya mboga mboga, lazima kuwe na taa pale. Sasa wanafanya hivi kwa kuhofia kwamba mimea mingine ikiwa itakosa mionzi ya jua au mionzi mingine kwa mfano ya taa, itakufa au ule mmea hautastawi sawasawa. Haya yote wamejifunza kutokana na sayari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya jua. Sasa si hivyo tu, faida nyingine ambazo leo tumepata kuzijua ni hii inayoitwa solar energy. Solar energy, nguvu za jua. Hizi nguvu za jua zimefikiwa leo na wataalamu wanaoishi katika dunia hii, wakapata kujua kumbe solar energy hii tunaweza tukatengeneza hizo zinazoitwa solar panels, na hizo tukaziweka juu ya nyumba, tukapata umeme, tukapata kuchemsha maji, tukapata kutengeneza fan au vile vile hita za kutoa joto au baridi fan. Hizi zote zimetokana na nini? Na binadamu kujua nguvu inayopatikana katika jua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya yote anaashiria katika Suratul Rahman kwamba hii ni neema, muizingatie na mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo. Kuna bwana mmoja katika nchi ya Sudan, yeye anasema alikuwa ana shamba kubwa sana, na alikuwa bwana huyu akilima mazao mbalimbali, lakini ulipofika wakati wa ukame, shamba lake lote likawa limeharibika mazao, akawa hajui nini cha kufanya. Kwa kuwa anakaa Sudan, na Sudani ni nchi yenye jua kali sana, ikiwa wakati wa kiangazi ni kiangazi cha kweli kama ilivyokuwa baadhi ya nchi nyingine za Afrika. Bwana huyu akapata mtu wa kumuelimisha, akamwambia, wewe ukulima wako ulikuwa ni wa hizi mboga mboga na mazao mengine, sasa hebu usilime tena haya mazao, wewe unajua, hebu lima ukulima wa sola. Na ukaitwa huu ukulima wa sola. Alivyopata kuelezwa hayo na watafiti wakaja wakamwambia, mahala ulipo wewe, nguvu ya jua inapochoma hapa unaweza ukalima sana sola nyingi sana, hizo panel. Akaamua kuanza na mbili tatu za kuanza kwanza kumletea yeye mwenyewe taa ndani ya mahala anapoishi, kisha kupamp maji, kisha alipoona mafanikio makubwa akaanza kuwasambazia umeme jamaa zake wa karibu. Habari ikasambaa, ikawa sasa yeye analima sola na huku anauza umeme. Akawachana kabisa na mazao haya yalokuwa yanategemea misimu kadhaa na ambayo ikifika kiangazi mazao yanakufa. Sasa sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba katujalia fahamu, katuumbia na jua liwe ni moja katika vitu vyenye kututumikia. Sasa ndugu zangu, hususan katika sehemu za Afrika ambapo kuna jua kali katika baadhi ya sehemu, tusitegemee tu kilimo cha mazao kama huyu ndugu yetu wa Sudan. Tutegemee na kilimo vile vile hichi cha sola. Kilimo cha sola kitatufaa, na ndio leo imefikia mahala wazungu wanaanza kuwekeza katika nchi zetu, katika sehemu ambazo kuna jua, kwao hakuna, tayari wameshaanza kupandikiza vitu kama hivi kwa ajili ya faida zao. Sasa kama wanafaidika wao, na sisi hali kadhalika tufaidike. Sasa hapa Mwenyezi Mungu katika Suratul Rahman yeye anasema ashamsu, zingatieni hili jua lina faida. Sasa ashamsu walqamaru bihusban, jua na mwezi vinakwenda kwa kutegemea na kwa kufata hesabu alizoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua linazunguka katika mhimili wake. Kila sayari tunayojua, iwe ni jua, iwe ni Mercury, iwe ni Venus, iwe ni dunia yenyewe tunayoishi ndani yake, iwe ni Mars, iwe ni Jupiter, iwe ni Saturn, iwe ni Pluto, iwe zozote katika sayari hizo tunazozijua na tusizozijua, kila sayari moja inazunguka katika mhimili wake.
Yani haijakaa ikatulia tu pale mahala pake, kwa sababu kulipita kipindi baadhi ya wanasayansi wakisema kwamba jua peke yake ndo lisilozunguka, lakini sayari nyingine zote zinazunguka. Na hii ilikuwa baada ya kugundua kwamba dunia inazunguka. Wachilia mbali wale maulama ambao wanasema subhanallah, yani ni mambo ya kusikitisha kwamba ikiwa dunia inazunguka basi leo tutajikuta Waafrika wako Ulaya, wa Ulaya wako sijui Marekani, wa Marekani wako Japani na namna hiyo. Dunia haizunguki hivyo kama ambavyo wao wanafikiria, ni kama meza ukiizungusha basi imezunguka namna hii. Hawa ni watu ambao hawajasoma sayansi sawasawa, lakini Mwenyezi Mungu sayansi hii kaizungumza katika Qur'ani, katika sura Yasin, la shamsu yambaghi laha an tudrika alqamar wala lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Jua halipaswi kuutangulia mwezi, wala usiku hauwezi kuutangulia mchana, na vyote hivyo viko katika mihimili yake vinaelea kwa kuzunguka. Sasa hizi ni sayari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinazunguka, na ndio Mwenyezi Mungu akasema ashamsu walqamaru bihusban. Sasa baada ya kujua hivyo, jua linapozunguka katika mhimili wake, ule mhimili mdogo wenye kuchukua dakika moja una sekunde 60, na ukiwa umezunguka mhimili wa siku nzima ndo tunapata masaa 24. Na jua likizunguka katika mhimili mkubwa wa siku 365 ndo tunapata mwaka. Sasa ni kutokana na jua ndo tunajua kwamba kuna dakika mzunguko wa jua, na ni kutokana na mzunguko huo huo wa jua mkubwa kidogo tunapata siku, na hali kadhalika mzunguko mkubwa uliokuwa kamili tunapata mwaka mzima. Haya yote kayatengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa swali tujiulize, je, kunawezekana pakawepo maisha bila kuwa na jua? Bila shaka ni la. Sisi tuta freeze kama wenyewe wanavyosema, tutaganda na kutakuwa hakuna maisha. Kutakuwa na maisha mengine yenye kutegemea vitu vingine vya tabu kabisa, kama hivi ukulima ambao unaotegemea vyombo vya umeme ili vipate kuchoma au kutoa nuru yake kuendea mimea hiyo ipate kukua. Sasa sisi tunaipata neema hii ya jua bure. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa free of charge, hatuchaji japo pesa moja, yote ni bure katuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaamka wewe asubuhi, unaliota jua au unakwenda limekuchoma, unakaa kivulini, unarudi unaanika nguo zako na unafanya mambo kadha wa kadha. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotutaka sisi tuwe ni wenye kuzishukuru neema zake, wala tusio ni wenye kuzikufuru. Sasa mzunguko huu wa jua ndio unakwenda na mwezi pamoja, ashamsu walqamaru bihusban. Mwezi nao huenda katika buruj, katika buruji, yani katika njia zake. Sasa hizi njia zake ndipo pale unapozunguka mwezi katika ule mzunguko kamili, ndipo tunapopata siku 28 au 29, ndio tukaita mwezi. Neno lenyewe mwezi linatokana na mzunguko wa hiyo sayari ya mwezi. Katika mzunguko wake mkubwa ndo tunapata hizo siku 28 au 29. Mwezi wa Kiislamu ndo tunaita mwezi wa qamar, al-qamari. Kwa sababu nini? Ashamsu wal-qamar, neno qamar limetokana, huu mwezi qamar limetokana na jina lenyewe la mwezi. Hivi vyote viwili vinamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na mwezi tunapata nuru. Hata mtu akawa anaishi kijijini, hakuna umeme, hakuna solar energy, usiku ukiandama mwezi, hasa katika zile masiku meupe, tarehe 13, 14, 15, mwezi umeandama au mwezi umetoa nuru yake sawasawa, unakwenda usiku bila kutazama, bila kutumia tochi. Na haya kadhalika ni katika mambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu mwezi hal kadhalika, mbali na kutoa nuru, kuna sayansi ya kuyafanya maji ya kupwa na kujaa. Ile maji kupwa na kujaa ni sababu ya mwendo wa mwezi, na hizo ni faida hal kadhalika. Lau pasingelikuwepo mwezi, maji yasingelikupwa wala kujaa, Labda tungelipata gharka. Lakini Mwenyezi Mungu kwa neema zake akatuumbia mwezi. Hakuna katika binadamu ambaye anauamuru mwezi ufanye mzunguko wake ili tupate sisi kupwa na kujaa kwa maji katika bahari. Na hali kadhalika samaki huja katika nyakati hizo, wavuvi wakapata kuvua. Zote ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau si mwezi tusingelikuwa sisi na kalenda tunayoijua leo hii. Kalenda ya mwezi ni kutokana na hiyo, na ni alama hali kadhalika. Mwezi faida yake ni alama. Tazama katika nchi ya China sasa hivi tunaelezwa kwamba wa China wanafikiria kutengeneza mwezi wa bandia, mwezi fake. Huu mwezi wanataka wao wautengeneze, kisha huko juu watakapouweka wawe wakiuwasha usiku. Ukiwashwa kama taa vile, kuna switch unawasha, mwezi unawaka. Ukishawaka mwezi huu inakuwa unaangaza sehemu yote katika maeneo wanayoyataka wao katika miji yao. Kwa hiyo itakuwa hakuna haja ya watu kutumia umeme. Umeme, hizi taa za barabarani zitakuwa hazihitajiki tena. Na katika mtu anapokaa ndani ya nyumba yake, sehemu ya uani kwake, mbele yake itakuwa haihitaji tena taa. Kwa sababu gani? Kuna huo mwezi. Lakini fikra yao wao wanataka kuutengeneza mwezi huu, manake taa kubwa tuite, lakini wameita mwezi. Huu mwezi wao fake wanataka kuutengeneza, baadaye watakuja kuwachaji watu pesa, kwamba sisi haya alokuwa hajalipa anakatwa kiasi fulani, au atapelekwa huku, atapelekwa kule. Katika mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna hayo yote. Mwezi wake bure na nuru yake bure. Si ajabu huu mwezi feki ukija ukitengenezwa ukawa unamulika China, utaleta madhara, kwa sababu si kitu cha kawaida, hakipo. Mwenyezi Mungu hakikuumba, hakukiumba. Sasa kitaleta tabu kwa watu wanaoishi maeneo yale. Hili jambo moja. Lakini la pili, binadamu anakaa anafikiria. Kuna baadhi ya watu wamefikiria kwamba hii neema ya mwezi inayopatikana bure, hakuna mtu anayelipia, hakuna bili ya mwezi, ukaambiwa wewe mwezi huu wa Ramadhani nuru yake ilikuwa kiasi fulani, kwa hiyo ulipe kiasi fulani cha pesa. Hakuna. Mwenyezi Mungu katupa bure bilash. Sisi tunachotakiwa kuzingatia ni kuishukuru neema yake. Lakini tazama binadamu katika fikra zao, ingawaje ni fikra na wamecheza sinema, lakini baadaye wanaweza wakaja watu wakafikiria hivyo, ingawaje ni swala haliwezekani. Nini tunachokisema hapa? Kuna sinema ya hizi katuni, hizi sinema za watoto, katuni moja imetengenezwa inaitwa Despicable Me. Despicable Me, sinema ya kitoto ya kuchekesha, lakini ile theme yake, maudhui yake kubwa hii sinema ni bwana mmoja alikaa akafikiria namna gani ya kwenda kuuiba mwezi. Tuibe mwezi. Subhanallah. Ukishauiba mwezi utaupeleka wapi? Atauficha nyumbani kwake. Halafu watu watakosa mwezi, watakuja atawachaji. Haya haya tunayozungumza. Sasa sinema nzima imekaa katika swala hilo la mwezi umeibiwa, mwezi umepelekwa huku, mwezi umepelekwa kule. Sinema ya kitoto, watoto wanafurahi kwa kuiona. Lakini fikra ile, kama binadamu kikweli kweli kwa dhati kabisa angeliweza kuuiba mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angeweza kufanya hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtukufu, ametukuka, hana hayo mafikra ya binadamu. Mwenyewe anasema ashamsu walqamaru bihusban. Kwa hiyo mwezi na jua, jua na mwezi vitakwenda kulingana na hisabu alizoziweka Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye muumbaji wake wa viumbe hivi viwili. Sasa haya tunatakiwa tuyazingatie. Tukija katika aya ya mwisho katika darsa letu la leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema an-najmu wash-shajaru yasjudan. An-najmu wash-shajaru yasjudan. An-najmu, an-najmu, neno hili lililotumika katika aya hii ya Qur'ani, aya ya 6, Mwenyezi Mungu anakusudia kila mmea unaotambaa. Kila mmea unaotambaa.
Hususan mimea yenye kuzaa matunda. Ile mimea ambayo inatambaa ikazaa matunda au mboga, mimea ile ndiyo inayoitwa an-najmu. Najmu vile vile au najma huja kwa maana ya nyota, lakini hapa katika aya 6 ya sura Ar-Rahman Mwenyezi Mungu anasema an-najmu, akikusudia neema alizowaneemesha watu ni hii mimea inayotambaa. Sasa hii mimea inayotambaa ni kama matango, ni kama maboga, ni kama matikiti, biringanya na mengineyo mengineyo. Hii mimea inayotambaa ndio inayojulikana kama an-najmu. Mwenyezi Mungu anasema mimea hii ni katika neema alizotuneemesha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Washajaru, na miti vile vile, miti ni neema kubwa Mwenyezi Mungu alizotuneemesha sisi binadamu. Sasa iwe an-najmu washajaru, mimea inayotambaa na hali kadhalika miti, hii yote yasjudan. Yasjudani. Sisi Waislamu tukisikia yasjudani tunasema ina sujudu. Naam, inawezekana ikawa ni sawa, lakini mufassirina maulama wa tafsiri wanasema yasjudani hapa maana yake ni kwamba mimea hii na miti yote inamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakwenda kulingana na toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haijifanyii yo yenyewe yale inayoyataka, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayoipeleka jinsi inavyotaka. Kwa hiyo mimea yenye kutambaa na miti yote inanyenyekea kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikinyenyekea ndio inakwenda kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoipangia. Sasa kutajwa hapa an-najmu kuna tutaka sisi tuzingatie katika vyakula tunavyokula, vyakula ambavyo tunavyokula vinavyotupatia uhai, ni lazima tuweke katika lishe yetu, katika vyakula vyetu hii mimea inayotambaa. Tusikose katika vyakula vyetu maboga, matango. Hapa kuna swala moja. Jamaa zetu wa Kenya na Tanzania wanavutana katika maneno haya mawili. Tango ni nini na boga ni lini? Sasa ukienda Tanzania, boga ni lile linalopikwa. Boga ni linalopikwa. Kiingereza wanaita pumpkin. Wengine wanaita calabash. Sasa boga ni hilo linalopikwa. Sasa ukisema maboga Kenya, sehemu nyingine wanafahamu ni matango, na matango ni maboga. Sasa inabidi tuwe ni wenye kuelezana tunakusudia nini. Ukisema boga kwa mtu wa Kenya, je, ndivyo anavyofahamu Mtanzania? Au tango kwa mtu wa Tanzania ndivyo anavyofahamu mtu wa Kenya? Hasa hapa panahitajia sisi kuwekana wazi. Usije ukamwambia mtu nipikie kitu fulani akashangaa, ukamlazimisha akakupikia, alipoleta akasema sisi kwetu hichi hatukipiki. Hasa haya yanahitajika kuzingatia. Lakini muhimu ni kwamba katika lishe yetu tunapokula vyakula lazima viwe na lishe bora, viwemo vitu vya aina hii. Tazama mathalan tikiti. Mwezi wa Ramadhani tunapofunga sisi, wakati wa kufuturu tunatakiwa tusikose matunda. Najua desturi zetu sisi, hasa baadhi ya Waswahili wa baadhi ya sehemu, huwa matunda si sehemu katika futari kabisa. Futari ni hizo tunazozijua, lakini ukimwekea matunda unaona kama wewe umeharibu ile raha na ladha ya futari. Kumbe matunda ni sehemu kubwa katika lishe bora, na mwezi wa Ramadhani yanahitajika. Sasa hakuna tunda ambalo limejitosheleza kama tikiti maji. Naposema tikiti namaanisha watermelon, na hili ni swala lingine tena. Tikiti maji ni watermelon au melon yoyote, ni kitu muhimu sana wakati wa mwezi wa Ramadhani. Tusikose matunda kama haya, kwa sababu tunakaa muda mrefu bila ya kunywa maji. Badala ya kunywa hizi fizzy drinks hizi mapepsi, sijui cola na Sprite na nyinginezo zozote, haya hivi vinywaji vinavyoitwa kwa Kiarabu almashrubati alghaziya, vinywaji vilivyokuwa na gesi, ndio hizo fizzy drinks. Hizi si nzuri sana.
Kunywa kidogo kwa hamu, lakini isiwe desturi yako ni kunywa vitu kama hivi. Vinaharibu zile joints za miguu yetu na mikono yetu hali kadhalika, na kuna vitu vingi ambavyo vimetiwa ndani yake hatuvijui sisi, lakini Mwenyezi Mungu katutajia anajmu. Turudi humo, miongoni mwa anajmu ni haya matikiti. Sasa haya tusiyakose katika futari zetu, kwa sababu ni vitu muhimu. La hujaweza kula wakati wa futari, basi weka sehemu kabla ya daku, baina ya futari na daku, kula matunda haya yanasaidia. Sasa Mwenyezi Mungu anapoyataja haya ni katika faida ambazo anazotuonyesha. Hizi ni neema alizotuneemesha. Sikwambii neema ya miti leo, alhamdulillah, elimu imepiga hatua kubwa, tunajua faida za miti kwamba inaleta mvua, inaleta vivuli, inafanya ardhi simomonyoke na mengineyo na mengineyo. Sasa haya yote katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye anasema an-najmu washajaru yasjudan, mimea inayotambaa na miti vyote vinanyenyekea kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza darasa letu la leo, tukiwa tumetazama aya ya 5 na ya 6 ya sura hii, sura Ar-Rahman, kwa kuzitaja aya mbili, ash-shamsu wal-qamaru bihusban wan-najmu wash-shajaru yasjudan. Na tumeona namna gani jua na mwezi vinavyokwenda katika hisabu alizozipangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hali kadhalika mimea yenye kutambaa na miti namna gani inavyonyenyekea, na sisi tukapata faida kutokana na vitu hivi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie elimu na fahamu, tuzidi kufahamu umuhimu wa vitu ambavyo tusivyovifahamu kupitia katika Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wenye kusikiliza maneno wakafata yaliokuwa mazuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidumishe neema zake kwetu, na tuwe sisi ni wenye kuzishukuru wala tusiwe ni wenye kuzikufuru. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Mpaka tutakapokutana kesho insha Allahu Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.